Hello, hi guys, my name is Elvis Asha na natoka pande za South C na leo niko hapa Perfect Match kutafuta mchumba na dem ambaye atanipendeza, na criteria ambazo naangalia, natafuta God fearing lady, dem ambayo ni mrembo na ako poa na a light skin lady na mslim mwenye ako fiti. Yeah.
Hi, what's up, good people? It's your girl Velicious. I'm from Huruma. Yeah, I'm an artist by profession. So leo niko hapa hivi Perfect Match kutafuta soulmate. Yeah, the guy should be handsome. Strictly handsome. Anafaa pia kuwa amejibeba, like anajua kuvaa. Asikuwe na pesa mingi mpe kiburi na asikose pesa pia.
Hi, I'm Margaret Njoki, ama Magikish. I'm a student, I'm an actress pia. Nimekuja huku Perfect Match, nione kama nitapata boy mwenye ni handsome, mwenye ako na ndevu cute, ako pia na lips kissable, afu akuwe ni mtall kiasi kuniliko, afu akuwe mslim na akuwe mtu mwenye anaweza nisaidia pia kukua na ideas zenye tunaweza zifanya zigrow na tudevelop sisi wote.
Hi guys, my name is Paula Julius na nimekuja hapa Perfect Match kutafuta jamaa ambaye tunaendana, handsome. Mimi mwenyewe nataka mtu, kuna baridi sana, nataka mtu mzuri ambaye ananikanda vizuri. Nataka anachomeka dawa tunasikiana poa. Yeah.
Hey, sasa kofiti.
Poa sana. Niko poa.
Mi naitwa Elvis na nime appreciate by the way for your creating your time pia kukam hapa hivi. At least tujuane.
Yeah.
Unakuaje? Unaweza karibu food manze.
Food nayo ni yangu, hata usiponialika mi nakula tu bado. Sasa niambie kukuhusu.
Haya noma. So nasemaje, mimi natafuta dem ako poa, dem anajiunderstand, anajua nini anataka kwa life na yeah.
Ako poa aje?
Dem ako tu fiti kwa sababu mimi mwenyewe mimi napenda madem ako class, unaona, kwa sababu
Ukiangalia mtu hivi unaweza ona ako fiti. Fiti in appearance ama like
Okay, niangalia mimi hivi unaonaje?
hadi sijui nitakwambiaje. Mi kwanza nikikuangalia hivi tu unanigonjesha.
Mbona?
Luku yako man, so iko chini sana. Viatu hata sijui ni za white ama ni za brown sijui.
Cause first of all hata tukienda kwa look, hata tumeruka kwa look ni kitu inamaanisha first of all you understand fashion. Unaona?
Hii ndio fashion.
Juu ukijiangalia kwanza wewe mwenyewe, ukijiangalia tu mwenyewe vile uko kwanza, ukijiangalia poa hauko. Mimi hata kwanza nimerealize kitu moja hata kwa hii date sijui hata tunafanya nini na wewe by the way.
Haina shida.
Nimerealize kwanza wewe ni turn off kitu ya kwanza.
Yaani ndio umerealize na tumefika saa hii.
Yeah.
Bro, wewe ushajiangalia hivi ukauliza Mungu ulimkosea wapi?
Mbona?
Kichwa yako inakaa kama zile kuku, ushaona kuku kichwa? Inakaa hivyo.
Ah.
Luku yako iko chini, we mwenyewe ni mfupi.
Yeah.
Unajua aki unani disappoint. Manze niko hapa tu juu ya food unajua.
Ushamaliza ama bado?
Sijamaliza.
Ah. Nakusikiza, mimi nakusikiza.
Ndevu zako sijui zinakaa kaaje, zinakaa msitu fulani.
Yeah. Yeah.
Aki ya huko.
Umemaliza ama ndo unaanza?
Ebu endelea nione kama nitapata zingine nikwambie.
Cause unapata mimi ndo nimekuita date. The first thing mimi ndo okay, like mimi ndo niko na right ya kukuchagua. Unacheki, mimi siwezi, sio ati wewe ndo umekuja kunichagua. That's the first thing, unaona? Na unaongelea about fashion. Ukiona vile umevaa kwanza, hiyo vile umevaa hivyo ni fashion.
Ah, kwangu. Lakini at least me.
Ah, in real sense, tukuja, si story, in real sense, unaona? Because the first thing kama nimekuita date but umekaa ni kama umekuja mchongoano, unaona? Aso like umejisahau, mbona umekaa, mbona okay, si ukweli ya which hata unajua.
Ukweli usemwe, ukweli usemwe. Ni ukweli.
Wewe mwenyewe hata ukiniangalia saizi najua unanitamani, unashindwa damn, huyu boys ako aje, unaona?
Ah!
Una feel, like una feel your vibe, unaona? Una understand ni vile tu yani like unajisahau.
Eh.
Unajua? Because nimekuja nimekuinvite, nimespend my money kubuy food ku nini, lakini una kitu unakuja unabongea sana, unaongea sana. Unajua inafaa kwanza uunderstand unataka nini.
Mi sikutaki, mi sikutaki.
Inafaa
Hata kenye nataka iko karibu na wewe.
useme vako yako ni gani, unaona? Angalia manzi vile unakula. Da.
Unataka nikupee? Siwezi kupea. Umesema ndio umeniita hapa hivi?
For me.
Ah ah, tulia nikuongeleshe. Umesema ndio umeniita hapa. So, okay, inamaanisha hata nikikuja nikupate unakaa. Yaani wewe ni cripple.
Bado tu nakupenda hivyo. Juu wewe ndio umeniita.
Haijalishi cause nimetumia my money, nimetumia pesa zangu kubuy drink, kubuy food. Unajua kwanza uchumi hapa Kenya.
Hebu toa hizo tu vitu kwanza nikuone vizuri.
Unajua uchumi hapa Kenya iko high. Unaona nimekuwa appreciate kwanza. Saizi ningekupeleka kibandaski pale hivyo, unajua ungekuwa kibandaski unakula kibandaski, but mimi nimekupeleka place special kukuonesha mimi ni mromantic, kukuonesha kitu mimi na feel, unajua kitu natafuta kwa mwanamke, kwa msichana, unajua. But wewe umekaa umeleta labda sijui una stay wapi bedha?
Mimi ni mgeto na siringi.
Si mbaya, okay, si mbaya kuwa mgeto. Kila mtu, hata pia mimi saa zingine nilikuwa na stay ghetto, but imaanisha ati kuwa mgeto tunaanza kubehave ka trash, inafaa ukuwe na class. Unajua ugeto ni story ya ugeto, inafaa uache ugeto. Umekama hapa hivi una understand wasome kama wanaongelea biz. Unajua no, tunaongelea Oscar, wacha ni cut too short, wacha nimalize.
Unajua,
Watu wamekuja kuongelea biz, unajua biz ambayo tunaongelea ni mapenzi. Unaona? But hiyo kitu the first thing umekam kujiona uko juu. Kama ungekuwa juu basi ungekaa tu mtaani badala ya kukama hapa hivi kuja kuchachisha kitu yenye hai make sense, unaona?
acha nikuambie kitu moja, umeongea sana unajua. Kukua mgeto si wageto tunasemanga ukweli. Mi si cool kid, hakuna nikuja hapa hivi nikupeleke peleke sijui aje ndio huko mwisho nikwambia sijui oh what sijui we can't do. Mi nakwambia ukweli, mi hatuwezani, hatuendani na wewe. Juu mwenyewe ni mfupi, wewe ni mweusi. Man, mi nataka watu wa cute, wewe hadi hauko. Hakuna venye, toa hizo vitu nikuone poa.
Wewe uko poa.
Toa hizo vitu nikuone vizuri.
Cheki ishia tu, wewe uko class yangu. Hatuwezi endana juu najua juu unaona at the end of the tutaongea tuongee nikaa tunapotezeana time, najua haina noma, unaweza chukua tu food uende nayo, but mimi na wewe hatuwezi endana.
Kwani ulikuwa unasikia nakutaka? Naweza chukua hadi hiyo yako.
Haina shida ya sure, unaweza endana nayo pia.
Unajua mi ni mgeto. Poa sana. Ngoja, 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 ngoja. Kuna kitu nilikuwa nimesahau. Hebu nipatie fare kwanza.
Nikupatie fare mbona?
Nipatie fare kurudi mtaa. Si umeniita date?
Nimekuita date, so okay, like ukitoka home, okay, that's why nakwambia wewe ni turn off tu, unaona, like hatuwezi endana kwa sababu that's why unapata siwezi kupatia fare.
Hakuna mambo na tano. Wewe unafaa ukuwe gentleman, unipatie fare nirudi mtaa juu tumeshindikana, unaona?
Siwezi kupea fare. Unajua? Umechukua food, umechukua food.
Kwani imekuuma?
Your food, yeah, like haijaniuma, like haijaniuma, ni kawaida, ni normal.
Imekuuma. Na ni nini unaitaja?
Hiyo ni kitu ya kawaida, ni food tu, unaona?
Yes, ni food. Yeah, so nipatie fare, hadi fare ni kitu ya kawaida.
That's why fare, that's why fare siwezi, unaona fare ningekupatia kama ungekuwa na etiquette, unajua? Fare si shida kukupatia, but mdem kama wewe like unapata, that's why nakwambia, okay, sikiza kwanza, sikiza kwanza.
Mi siwezi kudanganya, nakwambia tu ukweli. Ama wewe unaweza furahi kutembea na mtu mrefu kukuliko?
Okay, like tukisimama saizi like wewe ni mrefu kunishinda.
Simama basi. Thank you, simama.
Eh?
Simama. Simama nikuone. So simama nione venye uko.
It makes sense. It makes sense. Because at the end of the day, mimi ndo akuchagua, sio tu unichague.
Simama in short. Simama.
So like mimi ndo decide.
Mi excuse you, so mimi nafaa nikudate venye uko hivi.
That's why
Ati sifai kuchoose.
unapata. Sikia, that's why unapata saizi.
Gosh, nipe fare.
That's why unapata saizi unapata kuna msee ana appreciate mtu vile yako.
Nipe fare.
Like for you, siwezi kupatia video yote.
Fare nani? Nyamaza. Acha kulenga story, nipe fare.
Ukifeel unaweza enda home kama unakaa umetembea, kama unatembea vile umekuja tu hivyo. Haina noma. For me mimi niko poa, acha niangalie demo mwenye atanibamba, tutaendana naye na tutaflow.
Wewe hadi hakuna mtu mwenye. Hey, ukipata enda ukapatiane testimony church.
Nitafute. Uliza, okay, uliza mimi ni nani? Uliza, angalia tuna roll nao.
We ni nani? Sijai kusikia, sijai kuona.
Yeah, sure thing.
Wakina nani? Umekuja na nini?
Angalia tuna roll nao na madem na roll nao.
Ona umetembea kalesa mpaka mguu imechafuka.
Angalia wapi? Angalia vitu nimevaa wewe mwenyewe hata hujavaa socks.
Hadi viatu.
Hujavaa socks mwenyewe na wewe ni dem.
Hizi viatu socks za white umevaa.
Angalia.
So ulikuwa unataka mimi nivae pia zisag zikuje huku juu kama wewe?
So, exactly. Socks ya white kwa sababu gani? Socks ya white.
Mimi siwezi vaa kama wewe manze.
Angalia socks ya white, sikiza. Socks ya white, sikiza, sikia.
Kama huko hauko, acha story nyingi. Hakuwa yuko. Hakuna venye huko.
Ukiangalia socks ya white, angalia socks ya white ina match, angalia na match, zina match.
Ona, tengeneza hadi dread, tengeneza hadi dread. Hizi ni dread ama ni msitu kwa kichwa?
Unaangalia cheki class, angalia vako, angalia cheki white inaendana na hiyo white, unaona?
Class gani hii yako ni class? Bro, nipatie fare niende kwetu.
White inaendana na white, black inaendana na black.
Nipe fare niende mtaa.
Ukijiangalia mwenyewe umevaa ni kama ujielewi, unaona?
Nipe fare. Wewe unaruka story, tulikuwa tunaongea hapa hivi mambo na fare. Unasema?
Siwezi kupatia fare.
Unasema?
Unaongea sana na una fare.
Nipatie, sina fare by the way. Hiyo ni ukweli. Mimi ni mgeto nasemanga tu ukweli.
Mimi siwezi ongea na wewe.
Nipe fare.
Cut off manzi, siwezi kubaa.
Ama nipite na hizi vitu niende nikalipe nazo fare.
Ishia home.
Hata hizi wacha nikutoe.
Ishia home man. Hey, sasa uko fiti?
Poa sana. Thank you.
Thanks manzi kwa kucome through. Mi naitwa Elvis. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Maggie. Maggie.
Naitwa Magi. Karibu manze chakula yani ujifeel ufeel at home yani unajua.
Eh, asante.
So naambia sasa mi nimekuja leo Perfect Match natafuta dem ako poa na kaa fiti, dem anaweza meet my criteria.
Oh, that's why pia nimekam. Tukivibe tuna vibe. Mi nataka mtu tutaelewana, like unaelewa my likes na dislikes na pia mi naelewa.
Tuna understand alafu
Ah. So likes zako na dislikes ni kama nini? Unapenda kufanya nini? Vitu kaa hizo.
like mimi napenda mtu anani respect, napenda mtu ananielewa according to situations, alafu napenda mtu ananisaidia, pia mi namsaidia, vitu kama hizo.
Yeah. Yeah. Ah. Yeah. Ah, so umenishow wewe ni actor pia. So you always act, una act, umeact so vitu kadhaa, si ndio?
Mi ni actress but sijaipata chance ya kuact a big film.
Ah.
Like bado sijaingia kwa acting industry.
Ah, usijali, kunywa juice manze, kunywa juice, usijinini, kunywa juice, feel at home, ukue comfortable, ukue free, yani ukue free na mimi, usi nini, ah.
Yeah. Siwezi kuogopa.
Eh, ufai kuniogopa manze. Ah, so umesema oh, hujapata nini fulani itaku nini about films, ndio? But usijali, zinakaa mingi tu, ni pole pole tu, inakuanga tu ni process ya
Difference inakuanga just time wenye washa succeed.
yeah, exactly. Yeah, so mi leo nimekam hapa hivi natafuta dem. Mi taste yangu natafuta, napenda dem light skin. Napenda dem, si lazima akuwe mnono, lazima akuwe tu dem ako na body tu poa, unaona.
Oh, light skin. Sasa mi sijui, mi I'm a dark girl. Ama you love the skin.
Okay, naona kuna skin poa, kuna skin tone iko poa, si dark, at least tunaweza. Unajua mimi mwenyewe ni mdark, so siwezi taka kutafuta mtu mwenye ni mdark kama mimi, unaona. Lazima at least tunaenda na mtu tunaendana.
But si umesema unataka mtu light skin. Mi ni mchocolate.
Light skin, wewe ni mchocolate.
So I'm out of the game. Ama
Naweza sema okay, for me si, okay, nataka kujua sa personality yako. Unajua apart from the skin thing, nataka pia kujua yeah, nataka kujua personality yako ni mtu aina gani.
apart from the outer beauty.
Juu naweza kujudge for your appearance, kumbe kwa art yako wewe ni mtu different.
But unajua the first thing umesema it's the outer beauty.
Yeah.
Kama siendani si hatuta vibe.
That's why nataka kujua personality yako. Nikijua personality, maybe from there naweza walk away. Sio tu okay, the good thing is sio tu ni mdark kama mimi.
Oh,
Skin tone yako na yangu ni different.
okay, perfect done.
Yeah.
For me, ni guy akuwe handsome, alafu akuwe hardworking. Do you work?
Mi work.
Uko na job?
Yeah, niko self-employed. I have my own company.
Self-employed.
I have my own company.
Hebu explain kidogo, how do you make money?
Like for me I have my own company na it's a modeling agency. So yeah, niko fine, niko fiti.
So how much do you earn like per month? Ama
For me I don't do months. For me I do contract basis because I have different clients. Unaona, yeah, ina depend. So ina depend. But monthly naweza pata naingiza a good amount of money definitely.
Oh, oh nice.
Yeah.
For me, mi nataka mtu ako na do, like do kabisa, akuwe mpaka na gari. Do you have a car?
Ah, mi sina gari.
Oh, are you planning to buy one?
But definitely najua gari, okay, gari ni vitu ndakuwa nazo, unaona, but for now ni kwa sababu kujipanga tu kimaisha. Bado okay, for me I'm young bado, unaona, siwezi jistress ati kwa sababu sina gari, so siwezi fanya vitu fulani. So ni kujipanga, nipange vitu zangu vizuri, najua inshallah, najua nitakuwa nayo.
In short, like sahi penye tuko hapa, umeachieve nini biggest? Like I can say now you are a rich guy.
For me I'm not a rich guy. Niko na neza kujimudu mahitaji yangu na mahitaji ya mzazi wangu, that's my mom na my siblings ambao nashughulikia pia.
And when did this company start?
Back then like 2 years ago, I can say that.
2 years. That's a long time. Unafaa kuwa na gari.
Haimaanishi ukifungua kitu 2 years ago ati inamaanisha you have to be a, not, okay, gari ni just like part of kitu ambayo utaongeza kwa life yako. Like si ati ni kitu yenye ita conclude everything in your life. But the key thing is I will have them, not one or two. I will have multiple of cars that definitely in my life. So najua ni kitu ambayo itakuja, labda saizi sina, lakini najua yes, zitakuwa.
So huja achieve. Huja achieve.
Sija achieve for now, but zitakuja.
Oh, do you have a house?
House as in?
Like for me?
I pay rent, I pay rent.
Oh, you rent.
Yeah.
Oh, that's nice. Apart from that company, what else do you do?
For me, I'm into entertainment na manage wasanii pia, niko na some artists that I'm working with. There's a comedian also that I'm managing. So for me, naweza sema I'm into entertainment, that is. So the other thing, despite yenye wewe unaweza sema tunataka to date, tena nataka kujua kwa sababu mimi ni mtu na deal na wanawake. Na kudeal na wanawake namaanisha na deal na ma models. So nataka kujua kama wewe, for example, tukianza kudate, utawezana kweli? Kwa sababu Na deal na mademu warembo, unaona?
Yeah. Yeah.
Like class, unaona mademu wa unaona?
Like mimi nikipata do sahi, kuvaa nitavaa, napenda luku.
Haina shida kuvaa ndio utavaa, lakini issue nakwambia, najua upati point yangu. That's why okay, sijui kuna concentrate. Nasema mimi na deal na wanawake na mademu warembo zaidi, unajua, na kwa sababu you're beautiful.
Am I not beautiful ama?
Mimi nakuelewesha tu ndo yani ujue. Na vile na deal na wanawake na deal ni warembo. Na kwa sababu kuna hao wanawake nafaa pia ni ujielewe kwa sababu utapata ukiwaona hata pia mwenyewe utafeel frightened.
Oh, you fear some women.
Because women najua na understand kuna weakness ya kuji underestimate.
In short, nikuulize kitu juu like ukuwe na pesa sasa, si ndio? Like mi ukuwe na pesa, I will spend, nitapaka makeup, like I will wear expensive clothes.
Yeah.
Hupendi wenye wana exaggerate sana like
Okay, si ku exaggerate.
pesa iko ikiwa mi nitatumia. Ikikuwa mi nitatumia.
Exactly, like, that's point yangu, nataka mtu mwenye ata understand, unaona, kwa sababu mimi na deal na wanawake na kwa sababu na deal na wanawake, lazima mwanamke ambaye ndakuwa na yeye lazima kuwe wa class na kuwe ni dem anajielewa, unaona? Yeah.
Na let's say for example, nimekukubali, si ndio? For me, ushaangalia looks zangu.
Kula kula manze, usikose kula.
Okay, me I'm fine like that.
Lazima tukule yani, lazima pa tukule, usikose kula manze. Kula hii, lazima tukule.
I'm fine with it like saa nikuulize, si umependa like skin color yangu?
Yeah.
Yako iko poa by the way. What about tukiitikia like ni kuchange venye uko physically? In terms for example of your hair, I don't like dreadlocks.
Unapenda?
Like hii unanyoa huku alafu unabakisha kanywele kadogo hapo.
So for me as a trend, kama hupendi dreadlocks itabidi umependa tu hizi zangu kwa sababu utanipenda vile mimi niko. Hii ni trend, because for me hii ni trademark.
No.
Najua as an artist lazima ukuwe na image fulani.
Si lazima like
Unaona? Nakupatia tu example, lazima mimi nakushow. Hii ni pesa. Unaona? Nikiwa hivi Safaricom ama kampuni yote, yani kampuni yote kubwa itanitafuta, itanipenda ama itanipatia dili kwa sababu ya hii nywele peke yake. Sasa wewe kwa sababu unaangalia nywele inamaanisha nipate dili ya milioni, milioni, mamilioni kadhaa, utakasirika kwa sababu ati niko na dreadlocks. That's petty.
Not like that. I mean like what if sipendezwi nazo? Like I hate dreadlocks for real.
Kwa sababu unaita dread exactly.
They look untidy like
Unaona, unasema unaangalia in your personal view. That's why mimi nakuelezea.
yeah, no, tuseme tume vibe, you'll be mine. I have to take care of how you look.
So for me my hairstyle is my trademark. My hairstyle ndo naweza sema ni kismati yangu.
Like
So kama naweza nyoa nywele inamaanisha nakata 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 nakata.
it's not a must you trend juu ya hairstyle. Like for example, Brown Mauzo, he's cute with his short hair. Like nikikwambia unyoe, you'll be cute.
Yeah.
Like itanifurahisha.
That's why kuna Brown Mauzo na kuna mimi. Mimi siwezi kuwa Brown Mauzo.
Saa we ni wewe. That's why mi nikikuwa wako, I will be telling you unafaa ukuwe hivi, si hivi. It looks like kichwa ya jogoo.
Sasa kama wewe naona mimi hatuwezi endana kwa sababu at the end of the day ukianza kunifananisha na watu wengine na unanifananisha na mtu someone else, inamaanisha wewe unaangalia mtu mwingine kwangu, unaona?
Si hivyo like
Au angalii ati huyu mtu ni huyu. Unajua life iko hivyo. Acha nikupatie example, acha nikupatie scenario.
life inakuanga ni kama uniambie like for me sipendi makucha ndefu. Wewe useme unapenda. Itabidi nimezivaa nikuwe na kufurahisha. Now see how you look. Ni kama cocktail.
Yeah. That's unapata mimi siwezi endana na wewe, so inamaanisha mimi na wewe hatuwezi endana, haina shida.
Like unafaa unyoe.
So kama wewe hawezi accept vile mi niko, it's okay, I respect your decision, but hapa hivi kwa date I'm the one to sikia sikiza kwanza, hata nikucut short, hata nikucut short, hata hakuna haja tuendelee.
Maybe. But if you want me, si you agree venye nimekwambia.
Before hata tuendelee, unajua hii date mimi ndio nimekuinvite date na mimi ndo nita make decision kama ndaku accept ama utani accept, unaona? So kama wewe sikia, wacha tulia kwanza, tulia kwanza, tulia kwanza, tulia kwanza, tulia kwanza, tulia kwanza.
Unajua I'm looking for a handsome guy. I can't be with something like you. Eh?
Najua first of all I understand, unaona? Mimi nimekwambia why I'm putting my hair. That's why nakwambia wewe si mtu reasonable. Hata sisi nikikwambia nimenyoa kipara, itafika mahali useme, "Ah, umenyoa kipara, mbona unakaa hivi?" Una get?
Hapana, hapana.
So for me siwezi sema ati ninyoe dreadlocks because I want to please you, una get? You see?
Si hivyo umekuwa wangu so nafaa kukuambia for example dreadlocks are the Pluto.
Unaona? No, for me I work out.
Those things are sexy, they are good. Ona zako.
I work out for me. Too bad. Too bad, too bad for you.
What about you? Unazishape vingine like They are not attractive at all.
Ah, for that I may work on that, but kukata nywele short ndo siwezi.
What if ukate nywele afu you look more attractive than before, like with the short hair?
I'm attractive the way I am. I'm attractive the way I am.
You know, you don't know yourself. I'm the one telling you. Mi ni dem, mi nafaa kukuambia.
Exactly. I know, I understand. I understand. I know, najua unaniangalia. That's why nakwambia niko na hii nywele. I don't know hata mbona tunapitia kwa story za appearance na nywele, unaona? Cause nimekuambia, nimekupatia kitu, nimekupatia reason kwanza moja, mimi ni msanii.
Ina
Na kwanza mimi kama msanii, hata nikupatie reason, hata nikupatie reason.
si lazima ukuwe msanii ndio ukuwe na nywele kaa hiyo.
Mimi kama msanii nina sababu zangu mbona nimeziweka, ambazo sababu zangu nimekuambia wewe. Na sasa kama sababu zangu wewe kama wewe as a person, sikiza, sikiza, sikiza.
Msanii unafaa ukuwe attractive.
Na mimi as a person kama huwezi ni accept as a person the way I am, na mimi nimekwambia mimi as an artist, mimi ni msanii na niko hivi, sasa inamaanisha mimi na wewe yani hatuwezi endana yani, na si kwa ubaya, inamaanisha hata kama mimi ningesema okay, I'm accepting you, of which haiwezi work, imenionyesha your other personality.
Yeah? Eh, juu nakwambia
Because for me naangalia details, we are not looking at the right things, the other important thing. Unajua Jay-Z, unajua Jay-Z, unajua Jay-Z, unajua Jay-Z, unajua Jay-Z, uko sure unajua Jay-Z?
nafaa kukukosoa na kukosoa. Eh, Eh.
Umeona Jay-Z? Jay-Z ana date nani?
Si Beyonce.
Ana date Beyonce. Umwangalia style ya Jay-Z?
Okay, siwafuatangi sana but
Exactly. For okay, sikiza kwanza ni cut short.
unajua hamfanani, you are a dark African.
Fuatilia kwanza, angalia, angalia, haijalishi.
Ona.
That's me, that's me, that's me.
Eh, nafaa kukuambia ufanye hivi ndio ukuwe more attractive.
Yeah.
Wale unakaa vibaya like.
Haijalishi, inategemea unaangalia nini.
Si ndio nakwambia like
Kwa hiyo ubaya wangu, kwa hiyo ubaya wangu inamaanisha uje kufurahisha, inamaanisha sasa mimi na watu endani, kuna mtu ambaye atanipenda vile nilivyo. Na kwa hii kitu na kwa maisha mwanaume ndo anachagua mwanamke, sio ati mwanamke ndo anachagua mwanamume.
na si wengi like na pia mwanamke na pia akishachaguliwa mwanamke akishachaguliwa una shape bwanako. Like
Sasa nakwambia mimi sijakataa kushapiwa, sijakataa kushape. That's why nakwambia wewe, mimi na watu hatuwezi endana. Unajua, that's why ndo nimesema wewe unataka kuja kwa life.
maybe
That's why unapata wanawake ndo shida. Yaani madem mko na hiyo shida moja. Unataka kuja kwa chali, unataka kuchange chali. But kitu inafaa uelewe sio ati ufai kuchange msee, inafaa ujue mbona msee anapenda kunywa strong tea. Sio ati kwa sababu mbona unakunywanga strong tea? Unaona, haiwezi work hivyo.
but sijakupata ukiwa perfect like
Sikiza, understand. Hata nimalize kwanza. Wewe unaongea sana pia. Unajua, wacha nimalize.
lazima nikukosoe from the first time nimeona like
Siwezi kukata au nataka nikueducate kitu moja kwa life, hufai kukata mtu short akiongea. Unajua, kama mwanamke ukisikiza mwanaume akiongea, kwanza sikiza amalize.
okay, well,
That's why mimi nimekupatia time yako uzungumze.
okay, I'm teachable, okay.
Na mimi nikizungumza, unaona, na pia unaongea inamaanisha atu flow.
It's fine.
Inamaanisha hata kwa nyumba tukihave a conversation you won't understand. Now the good thing is I'm trying to explain to you why I have this kind of hairstyle na mbona niko hivi. Na that's why kitu poa, kitu ambao ungefanya as a person, that's why ningetaka kujua unataka kuja kwa life yangu kuniongezea kitu, ungeniambia okay, unapenda hii hairstyle, haina shida, okay, we can do this. And sio kusema tu like you don't love people who have rastas. It doesn't make sense. You cannot judge people because of their appearance. It doesn't work out that way.
It's perfect. Now it's my turn, it's my turn now.
You see?
When mi nakuanga teachable by the way. Ukiniambia kwanza unipee kenye unaniambia, nitasikiza kwanza, afu I respond later.
Yeah.
Now it's your turn. Ndio nakuambia kama nimeona kama your hairstyle si poa, I'm fine.
Kula, kula, kula kwanza, kula manze, kula manze, usi nini, usikuwe umekuja date alafu then utoke.
I'm fine. Okay, nakuambia kama nimeona kitu hainipendezi kwako, I have to make you like uchange, ukuwe attractive pia kwa mimi.
Yeah.
Si kuna wanaume wenye wanasemanga ati mademu wao wasitoe makeup hadi wakiwa kwa bed.
Ah.
Si kuna kuanga na wao. What if dem amekuambia like itamharibikia atatoa, si ndio? Umemuelewa. Na pia akiitikia kulala nayo, atalala nayo. Now for you, yuko hadi nini? Mtu hawezi kubadilisha, you are not ready for that.
So ushamaliza ama bado?
Nishamaliza like kama unanitaka, mi huwezi nitaka na hizo vitu.
Ushamaliza. Yeah. So for me haina shida, mimi siwezi kudanganya, but for me mimi sikutaki. So tuko baya, sikudharau, cause nimerealize umekam hapa hivi, I'm spending my money, unaona, buying my food, you're coming here to lecture me, you see. And
Like if you want to be mine, lazima ukuwe smart.
tulia kwanza, tulia kwanza, tulia, tulia kwanza nimalize. That's unapata, that's unapata, sikia, that's unapata wanawake wa Kenya hamuelewi, mnaongea sana.
Anyway, you are not handsome actually. Yuko handsome hadi.
Tulia kwanza uelekezwe, unaongea sana badala utulie upangwe. Unajua? Haijalishi, haijalishi.
Hebu kwanza toa hizo shades nikuone.
Sisi tuwa shades, mbona tuwa shades?
Toa, nafaa kukuona kwanza vizuri.
Niko fiti the way I am. Kama huwezi niona the way I am, siwezi toa shades.
Zitoe hizo macho zako ndogo.
Too bad manze. Si niko poa, hizo ndogo ndo watu wanapenda. Wewe kama uzipendi sasa inamaanisha wewe sasa basi wewe si fungu langu, wewe sasa inamaanisha wewe hatuwezi endana.
You're not handsome. Yeah, hatuendani.
So ina shida, wewe basi unaweza maliza tu food yako.
Tukimaliza food then inshallah tunaweza tutaonana basi pale wakati mwingine.
Hadi hizi unafaa uweke na hadi hujanifurahisha. Ona your looks venye unakaa.
Haina shida, iko sawa, iko poa.
Hadi hizi kind of food umeniwekea hapa sizipendi.
Ah, too bad for that. Yani round 2.
Unaweza zikula zote.
Asanti. Hii sasa uko fiti.
Poa. Niko sawa.
Mimi naitwa Elvis.
Na mimi naitwa Paula.
Naitwa Paula.
Paula. Mm.
Ah, sauti yako iko chini lakini.
Mm.
Ah. So Paula, niambie, tell me more about you. Ah, bedha, karibu food, karibu food unaweza.
Asante.
Yeah.
Mhm.
Cheers, cheers manzi. Ah, nini, yeah, cheers. Uko poa?
Niko poa.
Ah. So Paula, mimi niko hapa hivi.
Mhm.
Perfect Match leo natafuta dem ako poa, dem atenda na criteria zangu.
Mhm. Mhm.
First of all najua nilikuwa natafuta dem light skin na naona wewe ni dark skin, of which si ati ni mbaya, unajua si ati kwa sababu wewe ni dark skin nitakuwa against vile uko, unajua for me hapana, for me I respect women and I appreciate women na so maybe I'll just like to know about your personality, vitu unapenda kufanya, like what inspires you na yeah, nikijua zaidi about you maybe tunaweza we can have something you don't know.
Mhm. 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 Mm. Okay. Mi napenda mziki.
Ah, unapenda muziki?
Yeah, mi napenda mziki.
Yeah.
Then nafanya biashara ya kuuza nguo.
Yes.
Yeah.
Unapenda muziki aina gani?
Bongo bongo hivi.
Ah, wewe ni mtu unapenda love song, love song.
Yeah.
So ni mtu unapenda kupenda, mtu unapenda kupenda ama unapenda kupendwa?
Mm. Mhm. Kupenda, kupendwa zote.
So uko zote.
Mm.
Simo hauwezi chagua moja.
Inawezaje nikapenda alafu unipendi? Unaweza ukapenda sehemu upendeke.
Asi najua inategemea, najua kama si wanaume tunapenda kusifiwa kwa kupendwa, si kwa kupenda.
Mm.
Unajua?
Kwa nini? Mhm.
Like in real sense, unaona, in real sense unapata mwanaume anapenda asifiwe kwa kupendwa, si kwa kupenda.
Ehe.
Okay, despite okay, sisemi ati hufai kupenda, lakini wanaume sana sana, mwanaume anafaa usifiwe kwa kupendwa.
Mhm. Mhm. Yeah.
Yeah.
Mhm.
So mtu sasa nimekuuliza either wewe sasa sijui yako ni gani, but which ina depend pia.
No, lakini huwezi kupenda sehemu usipopendwa.
Ah.
Inabidi mpendane.
Ah, kweli kweli.
Yeah. Mm.
So niambie lakini so unafanya biashara?
Mm.
Ah, nice, wanapenda hivyo, wanapendanga mademu wanafanya pia kazi zao personal, wadipendia ati mwanaume, si lazima mwanaume akupatie.
Mhm.
At least wewe unafanya vitu zako zenye unajua zinakusaidia kimaisha pia.
Yeah.
Yeah.
Na wewe unafanya aje?
Amina niko into entertainment, niko ndani ya usanii.
Mhm.
Mimi mwenyewe ni msanii na mi bado mi mwenyewe na kuna wasanii ambao nafanya nao kazi.
Mhm. Aha, be.
Pia kuna comedian ambaye pia na work na yeye.
Oh.
Yeah.
Oh, sasa ni hivyo tu ndio hizo ndo mambo zenye unafanya?
Basically for now hizo ndo niko into that na pia mimi ni mwanabiashara. Nasema tu mimi ni mwanabiashara pia. So yeah, I mean I'm all into yeah.
Oh. Mm. Oh, alafu sasa wewe unaendaga church gani?
Mimi anaendanga church fulani, kuna church yangu fulani kwa along na Nyerere Road.
Mm. Mhm.
Iko along Nyerere Road hapo State House Road hizo sides.
Mhm.
Yeah, mimi huendanga hapo hivyo. Like pia mimi mwenyewe mimi ni Mkristo.
Mhm.
Yeah, na appreciate kwanza kwa kuniuliza kwa sababu wale ambao tumekuwa nao wamekuwa wanakuja date, unajua hakuna mmoja wao ameniuliza kama mimi naendanga kanisa ama mimi ni nini, lakini na appreciate for you umeniuliza kama naendanga church na yeah.
Mhm. Mhm. Okay.
Pia mimi natambua Yesu ni mwokozi wa maisha yangu.
Oh, wewe umeokoka? Mhm.
Yeah, mimi nimeokoka yani. Na sio tukumaanisha tukiokoka ati kuna hiyo, najua kuna kuokoka ile kuokoka vile wasee wanataka mtu aokoke, but mimi nimeokoka kwa sababu natambua Yesu ni mwokozi wa maisha yangu na natambua God.
Na mbona nywele?
Nywele, this is my trademark.
Oh.
Na kama msanii, najua msanii kuna siri ambayo msanii hufai kuwa kama watu wengine.
Mhm.
Msanii anafaa kuwa different.
Mhm. Na umeokoka earrings.
Kwa sababu haimaanishi ukivaa, kwani earrings, ukivaa earrings inamaanisha mtu hajaokoka?
Wewe umeokoka wapi?
Okay, nini na kuonyesha ati sijaokoka?
Mm. Kuna mambo tu uko nayo ambayo unaonekana.
Kama hebu niambie kama tatu hivi.
Nywele, earrings.
Nywele, earring.
Alafu mi sipendi mwanaume ambaye ako na earrings.
Ah, ya pili, ya tatu.
Sipendi. Mm.
Ah, umeniambia earrings, nywele na gani?
Mm, sipendi.
Si nimekwambia uniambie tatu, umeniambia kuna zile ambazo hupendi wewe aza.
Zile ambazo sipendi.
Earrings, nywele, hizo mbili tu.
Mm.
Hizo. First of all, haina shida, haina shida.
Mhm.
Sasa ya mimi kama vile niko hivyo, utanipenda tu na vile niko hivyo sasa.
Mhm.
Mimi kama nywele ni trademark yangu. Hiyo ni trademark yangu na sasa kama huwezi nipenda vile niko na nywele yangu ni pole sana, si kwa ubaya, lakini sasa huu ni mimi sasa, mimi sasa ndio huyu sasa.
Mhm.
So hakuna otherwise yani. Otherwise ingine ni kuchill, lakini sasa unajua hiyo ita depend. Unajua kama msanii lazima uko na a certain image yenye unajua.
Mhm.
Yeah.
Sasa umesema ukipata mwanamke saa hizi umepanga aje kufanya naye aje?
For me I don't nataka mwanamke mwenye nataka To date kwanza, tujuane zaidi, unajua tukishajuana ukiseti to lead to marriage, nataka mtu ambaye mwenye tutajuana, tujue nijue anapenda nini, anapenda kufanya nini, anataka kufanya nini.
Mhm. Aha. Ehe. Mhm.
Na nikishajua hivyo inakuwa rahisi pia mimi kwa pande yangu nijue vile najua vile tunaenda wapi.
Mhm.
Unaona? Yeah, at least tunajua after that ndo maybe tunaweza lead maybe into marriage, vitu kaa hizo.
Mhm.
Bora kama ni mtu ambaye tutakuwa tumeshaelewana na tunajua tunafanya vitu aje.
Mhm. Uko na miaka ngapi?
Mimi niko 27.
Ah.
Uko na miaka ngapi?
Niko 24.
24.
Mm.
Ah, iko poa, si mbaya, si mbaya. Kula manzi, kula. Yaani najua tumekuwa hata juice uje kunywa peke yake.
Mm, mm.
Ufai kunini, ufai ku inafaa feel free yani, unaona?
Mhm.
Yeah.
Sasa mi naona kama mambo yako hatutaendana.
Ah.
Niĩ ndingĩhota maũndũ macio.
Pardon?
Mimi sitaki.
Tunasema nini? Sijakuelewa.
Ndingĩhota, siwezi.
Yeah.
Siwezi mambo yako. Mi sitaki mambo yako ni ya analog. Mi nataka mtu digital. Yeah.
Unamaanisha nini kusema digital na analog?
Ndikwenda mũndũ like uko tu hivi hivi. Mi nataka mtu chap chap. Yeah.
Chap chap, sikuelewi, mbona unatumia?
Chap. Yaani wewe unataka like unajua uko aje? Eh? Bado unatumia koroboi wakati watu wanawasha stima. Unaona? Mi nataka mtu ambaye ako na uko na analog.
Sasa inatokea na wapi na hiyo conversation tuna analog? What do you mean?
Nataka mtu digital.
What do you mean?
Nataka mtu mwenye class. Nataka mtu classic. Sasa mimi nataka niĩ ndingĩhota, mi siwezi mambo yako siwezi. Mi nataka mtu mi siwezi.
Kwa nini huwezi?
Siwezani na wewe.
Ah, haina shida, inakubalika.
Mm.
Najua kwa maisha ni sawa, sio ati ni mbaya, yani mimi na respect.
Mhm. Mhm. Mhm.
That's why tukianza mwanzo nilisema mimi napendanga madem light skin, unaona?
Mhm. Mhm.
Na kwa sababu wewe ni dark skin, sio kwa sababu ndakujudge kwa wewe ni dark skin, which we still going to have a conversation, unaona?
Mhm.
Hasa kama mimi pia unaona siendani na mambo yako na niona mimi ni analog ama mimi sijui ni digital ama mimi ni aje vile unasema.
Mhm.
Si ati ni mbaya, yani sio ati niko against hiyo, ni sawa, yani inakubalika.
Sasa wewe ex wako mliachana kwa nini?
Ex wangu.
Mhm.
Ex wangu sasa tuliachana kwa sababu alisafiri. Alikuwa anatoka Germany.
Ah, wacha.
Yeah, alikuwa mzungu, so alikuwa na stay Germany. So wakati alienda Germany then tukakuwa na nini ndio ikakuwa.
Ah, ulikuwa unadate Mgermany?
I was dating a Germanian lady.
Wa.
Yeah.
Mhm, unakuwaga na gari?
Mimi sina gari lakini gari sinajua like, okay, sina gari lakini najua ndapata tu yani soon.
Mm. Shamba?
Ashamba sina pia.
Hai, unakaa wapi?
Sinaishi tunalipa tu rent kawaida tu vile watu vile wanaume wengine pia wanahustle Nairobi tu kama wanaume wengine, mimi na hustle.
Unajua mimi natakanga watu wanaishi Lavington. Wewe unaishi wapi?
Ah, unataka watu wanaita Lavington.
Wewe unaishigi wapi?
Ah, mimi naishi South C.
Hai, huko siwezani.
So ushafika South C kweli?
Hai, huko ni kubaya sana. Ai, huko kuna kuwa na matope sana. Mimi nataka mtu ambaye anakanyanga hivi.
We. Unajua so okay, unajua pande gani ya South C? Haujui South C, unaona?
Ah, so sisi kuna kwa huko hata siwezi kakuja.
Ungekuwa unajua, ungekuwa unajua, ungekuwa unaongea vile unazungumza hivyo vile unazungumza.
Ah, huko siwezi nikakuja.
Unaongea kwa sababu ya yani kukosa kujua, lakini ungekuwa unajua, ungekuwa unazungumza hivyo.
Mm. Mimi kwanza kwa nataka mtu mwenye ako na Range Rover, nikikanyaga hivi stock, mimi sikanyangi matope.
Ah.
Mm. Nilikuwa nataka hivyo.
Range Rover. Na uko sure una deserve mtu ako na Range Rover?
Mm. Range Rover.
Uko sure, like uko sure una deserve?
Yeah.
Like nini inaonyesha una deserve?
Nataka mtu ako na Range Rover, sikanyagi matope.
Kula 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 bedha, kula kula food itakuwa baridi manzi.
Nakula. Nitakula.
Unaona? Unachiki vile pia weather iko.
Mm. Mm. Baridi. Mhm.
Ah, so kama unatafuta watu wa Range Rover, haina shida, utawapata tu, ni maisha yani, kwa nitegemea, lakini sasa ina depend, lakini okay, advice ambayo mimi naweza kupatia, hata kama utapata hao wa Range Rover ni kama wewe unawa deserve.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa sababu pia wa Range Rover kuna watu wanaangalia, sio hawaangalia tu kwa sababu unataka tu wa Range Rover tu, kwa sababu unataka Range Rover unaenda kupata tu mtu wa Range Rover pale, unaona?
Mhm. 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 Ehe. Ehe.
Lazima pia una deserve kukuwa na huyu mtu wa Range Rover.
Mm.
Kula, unaweza kula manze, unaweza have food yako yani.
Sasa hujaniuliza yenye nataka. Mi sitaki.
Kwani unapendanga nini kwani?
Ngunja goto.
Eh?
Ngunja goto.
Nini?
Hiyo ni ugali hivi kienyeji. Eh, ugali hivi kuna mbosho. Eh, kitu smart.
Ati rudia sijala, ati ugali na ugali kienyeji na nini ingine?
Na ka cabbage. Ugali kienyeji. Mm. Na mbosho.
Kwani ugali na mbosho, kwani ugali na kulanga mbosho siku hizi?
Eh, hujui?
Wow.
Hiyo ndio chakula ya tao. Mm. Alafu ni bebe bebe hivi.
Hapo.
Unaona sasa nikikula hivyo? Unaona venye natoshana?
Noma noma.
Ah?
Wewe sasa wewe.
Mhm.
Wewe sasa hata sijui nikwambieje.
Mhm. Mm.
Unatoka wapi kwanza? Unastay wapi?
Mimi? Ai, mi naishi nini Buruburu.
Buruburu. Uko sure ni Buruburu ya Buruburu ile Buruburu moja mimi najua.
Mm. Eh, huko.
But behave hivyo, una behave kienyeji kienyeji hivi.
Haya ah.
Kwa nini ni kienyeji?
Haya ah.
Wani
Digital.
digital. Ah. Kitu gani inakufanya wewe si kienyeji?
Ai, mi nataka mtu kama Steve Simple Boy. Eh? Anaambia anataka watoto 50. Sasa wewe hata hakuna kitu unazungumza about hivyo. Mi nataka mtu kama huyo.
Ah, unataka watoto 50, unataka mtu atakupatia watoto 50.
Ai, watoto 50 eh. Na hii baridi, wewe unaona aje wewe?
Ah. Sasa watoto 50.
Alafu unaniambia nikule hivi, mi siwezani.
Usijali, sasa unajua sikuwa najua nini yako unakulaga unapendanga mbosho na ugali, lakini ina shida round 2 tukipatana.
Mm. Inaitwa chakula kienyeji, sio mbosho na ugali, chakula kienyeji.
Chakula kienyeji ndo gani hiyo sasa?
Sina kuelekeza na ushiki, ni ugali sukuma hivi tumbosho, yaani nakwambia vizuri, wewe ndo ushiki.
Ah, sasa nieleze basi kienyeji ni gani, niambie. Why?
Lakini usiseme ni ugali na mbosho.
Ah.
Eh, unaharibu.
Au kisijali, lakini round 2 in case, just in case tutapatana wakati mwingine kama tuta vibe na tuko na something.
Mhm.
Usijali hiyo round 2 yenye unataka mimi nakushughulikia utapata.
Lakini hizi siwezani.
Ah, pole, haina shida basi. Hii tutajua vile tutadisia zingine, haina shida.
Si uniagizie zingine.
Hata naongea na waiter anaweza najua sasa shida najua hapa kuna a certain kind of food yenye unatengeneza.
Mhm.
So sijui kama hiyo iko. Kama itakuwa basi utatengenezewa, na kama itakuwa basi pesa si shida.
Ama unajichocha na una do. Unatoa hela wapi?
Pesa zangu sinafanya shughuli zangu tu 1 2 3 pale nje.
Mm. Mhm. Uongo. Unaonekana kama mwongo.
Si uongo.
Basi itisha nataka.
Haina shida, acha ndaongea na waiter kama itakuwa hiyo yenye na nini basi utashughulikiwa.
Oh. Napenda mambo yako.
Unapenda mambo yangu?
Mm.
Au sijali manze, mimi kwa mromantic.
Uko funny.
Mimi niko funny?
Ah.
Funny na nini mbona?
Unafanana na Mulamwah.
Ah, by the way, Mulamwah ni best yangu sana, ni Mulamwah.
Mm. Haya ni bro yako.
Ni best yetu, unaweza imagine Mulamwah tunatoka sehemu moja kule ushago pia.
Wacha. Haya hata unakulaga ugali hivyo.
Uko ugali mimi na ni vile okay, ni vile tumekuja tu date sasa hatuwezi choma pia, tunataka tunaitisha ugali.
Lakini ni bro yako.
Si bro yangu, si bro yangu.
Mm.
Ni a good friend, a close friend, a mutual friend.
Mhm.
Yeah.
Oh.
By the way, umekuwa una date?
Ah, nilikuwa na date na Chike wa Nigeria.
Nani?
Chike.
Na wewe. Hatunasema tebu rudia tena, unajua unanichekesha sana.
Nilikuwa na date na Chike.
Ah, uko date na Chike, alafu sasa ukaendaje na Chike?
Ah, sema akaenda Nigeria.
Uko sure unajuana na Chike?
Mm.
Unajua Chike anaweza mpigia simu kwa ni kweli unajuana naye.
Aya mkola, aya hata niko na namba yake naweza nikakupea.
Ama si pia, najua inaweza kuwa pia, najua nimegundua huku Kenya wasee wanapenda PR sana. Unaweza kuwa unapiga tu PR hapa na Chike akionekana pale, kwanza kitu ya kwanza kitu utadu uta faint. Kwa sababu humjui au unashangaa huyu msee ulikuwa unamuona kwa ndoto.
Aya wezi. Ai. Wewe tunashindanga na yeye. Wewe tulikuwa tunashinda na yeye.
Ulikuwa unashinda naye wapi?
Mm, Nigeria.
Nigeria. Oh, usha kuna passport?
Eh, eh.
Kuna passport?
Eh, wewe hujui.
Uko na hapa saizi?
Eh, ai hapa sijakuja nayo. Mm.
Ah, so umesafiri Nigeria.
Eh.
Ah, so Nigeria ulikuwa umeenda Nigeria lini?
Ah, nilikuwa huko next week. Last week.
Next week.
Last week.
Uko sure?
Eh.
Yeah. Well, lakini ushakuwa kwa comedy kweli? Ushajaribu kwenda kwa comedy, ujaribu kufanya comedy before?
Hai, mi siwezi nikakuwa comedy.
Na mbona unanichekesha sana manze?
Ah, umefurahi?
Ah, sijafurahi lakini nacheka.
Ah, wacha we.
Najua kuna kufurahi na kucheka. Najua unanichekesha.
Mm.
Eh.
Ah, hiyo ni noma kweli.
Eh?
Nimependa. Ah, kauli zako poa.
Kauli zangu fiti. Ah, yuko poa manze.
Ni noma sana.
So ulikuwa unaniambia una like in real sense ulikuwa na date chick and alikuwa ex wako.
Nimefiti. Eh, eh, ni ex wangu.
Alafu mka break up.
Tuka break up. Sema akaenda Nigeria kuimba.
So saizi au date mtu yote.
Si date, niko single.
So ume break up na Chike the last time ilikuwa lini?
Venye ameimba
Like mmepata mmeachana naye lini, wakati gani?
kama miezi 5 hivi.
Miezi 5.
Mm.
Miezi 5 ya like, miezi 5 ambayo imeisha.
Mm.
Ah. Sasa miezi 5 zote uko na have sex.
Yeah.
Uko na have sex hizo miezi 5. So kuna dry spell, kuna vile kuna dry spell.
Eh. Eh.
Haya no basi, but mi nafurahishwa sana na personality yako sana.
Mhm.
Nafurahishwa sana na personality yako.
Mhm.
Though hatuendani ni kwa sababu mimi napenda dem light skin.
Mhm.
Na Ni kwa sababu mimi naona mimi nawe tukisema for example tukiwe na something up to watoto watakuwa asi hata mlamo watakuwa makaa sana.
Katafanana na Mulamwah.
So at least inafaa tuna balance hiyo nini, hiyo gender at least tunaweka ina balance yani.
Yenyewe, juu yeye mwenyewe ni black. Yenyewe mimi mwenyewe sipendi mtu mfupi, napenda mtu mrefu.
Ah, haina shida, lakini najua kuna wale ambao wanapenda watu wafupi yani kama mimi hivi.
Ah, mimi sipendi watu wafupi, napenda watu warefu.
Wewe upendi, anasema okay ni sawa wewe upendi, lakini kuna watu ambao wanapenda.
Mimi naona hatuendani.
Yeah. Ah. Haina shida, ni poa, mimi na appreciate sana kwa kuja kwa hii date na ku create time yako, but at least ungekunywa ungesip at least hata pia juice.
Mimi hata ungeleta kitu ingine hizi.
Hawezi kula anything. So inamaanisha so inamaanisha hiyo pesa imeenda at waste.
Sioni kama ziko sawa. Hizi ungeniuliza.
Hawezi hata appreciate. Najua that's unapata wewe nimerealize wewe ni mtu selfish. Unajua ungekuwa mtu mzuri, ungechukua hii chakula hata useme unapelekea ndugu yako ama yani unapack kwa sababu si chakula mbaya, this food is so expensive, you see. So you need to pack it.
Sure.
Unaweza chukua hata unaweza pack badala ya kunini.
Sasa nimeshakwambia zenye nataka. Hata yeye hawezi akakula.
Watu wote like kila mtu ambaye unajua hawezi akakula. Na hata kuna watu wenye ambao wanakula, kuna chokora pale unaweza sema hata yani kuonyesha inaonyesha utu.
Hawezi akakula.
That's unaona, unapata mimi na hatuwezi endana kwa sababu kuna zile vitu details ndogo ndogo unaweza kwa hata hii food umechukua haikufurahishi wewe, lakini sikiza kwanza.
Hiyo ni kama matusi sasa kunitukana kwa sababu sasa ukuniambia nipelekee ndugu yangu, nani amekwambia uko na njaa?
Hapana, that's sijakata si njaa, wewe uelewi, uelewi unachukulia personal.
Ehe.
Una hii food ungechukua hata upack vizuri, kuna machokora pale. Sasa tunakataa tu kwa sababu wewe umesema haikufurahishi, unamaanisha haiwezi furahisha mtu mwingine. Hii hata ingeonyesha mimi pia wewe ni mtu wa utu.
Wewe umewapelekea?
Unaona? Asi mimi nakula, that's why nimenini hivi. Mimi nakupatia wewe solution kwa sababu umesema haukuli hiyo na ile yenye unataka haiko.
Sasa si umesema unaagiza.
Sinakuja, inakuja, lakini sasa huyo jamaa, lakini hiyo food yenye unataka nikidhani haiko hii place. Kwa sababu sio hizo ni vitu za kienyeji kienyeji, na hapa najua pale penye tuko. Angalia location ambayo tuko wapi? Hizo haziko, zenye ziko ndio hizi. Na sasa kwa sababu hizi ziko haimaanishi ati sasa inabidi itupwe. Ungesema hata uchukue, kuna ma street children pale, kuna mtu fulani hata pale unaweza msaidia pia, kuna jirani yako, unaona? So hivi na kwa hiyo kunajua uko na pia na utu kimaisha inakuwa poa. But all in all mimi na appreciate for your time, for you creating your time, for you coming here, and I really appreciate it 100%.
Na venye uko hivi hapa, ndio unakuwaga hivi huko South, huko kwenye unaishi.
Kukwaje?
Kuna unasaidia watu huko.
Mi kwa roho safi, mi nasaidianga, mi vitu roho safi za mbona ni si vitu za kawaida tu, vitu za hapa duniani tutaziacha.
Sio chocha.
Nikikuwa nazo nasaidiana, mbona ni.
Ah. Ah.
Wewe usaidianangi?
Mimi naona wewe huwezi.
Mbona?
Wewe huwezi.
Kwa sababu gani? Kwa sababu tu nasema si kwa sababu wewe unaona siwezi, kwa sababu wewe unafikiria hivyo ndio kwa maana haina shida.
Hata muonekano wako inaonekana huwezi.
Ni sawa, wewe ndio unaona hivyo, lakini watu ambao wananijua mimi haina shida, ni sawa, haina shida, ni sawa, ni sawa.
Muonekano. Tatizo muonekano. Hebu elewa muonekano. Eh, bro.
Ni sawa, ni sawa. That's why nasema na appreciate for your time kukuja date na kuja for hakuna haja tuende too much conversation, ni haijalishi, I make sense.
Na hatuja najua.
Unajua energy yangu una drain my energy.
Wenyewe.
Unajua mimi nimekuja hapa for good vibes, kutafuta dem ambaye atanifurahisha, sije kuja hapa kuambiwa kuletwa hizo negativity.
Wenyewe.
Unaona, mimi nimekuja hapa, nime create my time, I've bought food, I've invited you, you see, that means I respect you na nime respect my time. Unajua time is a very important thing. Unaona, na si vizuri kuwastia mtu pia time. That's why mimi nimego straight to the point, like I appreciate for your time. Mimi na wewe hatufaani, na inshallah kama tutakuja onana wakati mwingine fresh, but kwa sasa mimi na appreciate for your time na tunaweza onana, haina shida, ni sawa, ni sawa.
Mimi mwenyewe hujanibamba.
So unaweza ni excuse kama tunaweza ni excuse niongoje mtu mwingine kwa sababu niko na meeting hapa hivi. Juu mimi na value time, unaona. So unaweza ni excuse then tutaonana wakati mwingine. Lakini wakati mwingine kama inshallah kama tutapatana, utapata ile food yenye unataka hiyo.
Hata siwezi.
Ni sawa. So nimekuwa na date na nimekuwa na some ladies ambao wamekuja. Kumekuwa na Felicia, Magi na Paula. But so far Felicia amekam, Felicia yani ule dem ni mgeto sana manze, cause amekuja date, I've spent my money na my time to come here. Anataka kwanza tena kuvuruga, ako na ugeto mwingi unaona, lakini hiyo si ugeto, ni ufala tu. Siwezi sema hiyo ni ugeto, naweza sema hiyo ni ufala kwa sababu like ajui nini anataka.
So hi, nimetoka date na hiyo kijamaa. Like, ushaisikia total disappointment. What you order plus what you get, like that was the case. Jamaa anakaa sijui aje aje. Alafu mi ni msanii, naweza tembea na msanii anakaa hivyo.
Anyways, food ilikuwa tamu, nilienjoy sana. Yeah, next time naweza kuja. Kama wewe unajua ni mali safi huko nje manzee na kungoja.
Then kuna huyu dem wa pili anaitwa Magi. Magi ni dem poa, ni dem ako poa, lakini sasa anataka kunichange, anataka kuchange vile appearance yangu, anataka kuni accept vile the way I am, anataka ati kwa sababu niko na dreadlocks, anataka pia ni change dreadlocks, unaona, na mimi ni msanii and I have an image yenye nafaa kukuwa nayo. So bado kwa Magi hajanibamba.
Hello, naitwa Maggie, nilikuwa Perfect Match. Sijapata boy mwenye nilikuwa na expect kupata. Huyo mtu hadi si handsome, like hadi hajui kuongelesha dem. Alafu niliona alikuwa na pesa but unfortunately sijaweza kupata anything like hangeitikia kunipea do ka sijamuitikia kwanza. So kama uko hapo nje, like if you are handsome, uko na pesa, like uko hardworking, alafu uko mtaller kuniliko kiasi, you can come utry Perfect Match to meet huku.
Then the other lady Paula nime realize from all the ladies nimekuwa umekuja for the date, at least Paula ameniuliza kama naendanga church. From au mademu wengine wote walikuwa tu wana focus on the other stuff, na I'm the one choosing, they're not the one choosing me, unajua. Na kama mimi ndo nachagua, inamaanisha na lazima nichague mtu ambaye atanifurahisha. Haijalishi nimekuwa na reason watu wanasema oh ni mfupi, mara your hairstyle, your nini. For me that one doesn't matter because I'm the one choosing who I want. Ingekuwa ni hao ndo wananichagua ndio ingekuwa ina make difference, but for me ndo nawachagua. Ningesema mimi ndo naweza chagua nataka kitu aina gani. So for me nimekuja hii date but so far sijapata anyone, na najua inshallah kama kutakuwa na team nyingine nipate mwingine ambao atanifit my criteria na what I want and kila ambacho mimi na feel, then I'm in for it. But for now, for all the ladies that I've met, hakuna yule ambaye ana fit for what I'm looking for.
Hey, hello guys. We, mi nilikuwa nimekuja kutafuta mtu safi, yani mtu poa. Ai. Nimekutana na mtu ambaye analog. Ati mtu mwenye hata ako na dola lakini pana socks za white ziko na uchafu huko, viatu ah ah. Pana anaishi huko South C. Mi siwezi. Mi naishi Buruburu bwana. Mi niko na Range Rover huko. Sema bora ni still na chike wangu na siwezi. Na mtu mwenye ako ready niko hapa.